Kae hivi. Yeye mtunza hazina mkuu atasimama hapo kidogo karibu na hiyo meza, itakuwa salama sana. Basi mtunza hazina mkuu, hizo zawadi, tuanze na zawadi ya mama mkurugenzi Godwin Mjaki. Yeye atakuwa anatokea kule nitakapomuita. Kwa kweli mume wake tumetumika naye kwa amani sana. Huko nyuma ndiye alikuwa katibu wangu mkuu nikiwa mkurugenzi mkuu wa idara. Nilipopata nafasi ya kuwa askofu wa jimbo, yeye akapanda kuwa mkurugenzi mkuu. Na mimi nilipomaliza zamu yangu, halmashauri kuu akaniomba niendelee kuingia kwenye idara, nikawa makamu wake kwa miaka 4. Lakini mwaka jana kwa mshangao mkubwa, halmashauri kuu wakanirudisha ofisini kuwa mkurugenzi mkuu, na Godwin Mjaki akarudi kwenye kazi ya uinjilisti. Ni mtu namfahamu, tumefanya naye kazi, ni mtu ana mzigo na kazi, ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika kipindi chake, hatuwezi kuelezea kwa muda mfupi. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi za aina mbili. Kutakuwa na naomba hiyo ya kwanza niweze kumkabidhi, asante sana, niweze kumkabidhi kwa heshima. Shika, twende pamoja mke wangu. Kwa heshima mgeni rasmi ambaye ni mtunza hazina mkuu, ili amkabidhi mke wa mkurugenzi kwa niaba ya Godwin Mjaki ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu. Kwa heshima sasa ninakuomba uinuke mama, upitie pale uweze kupokea zawadi hii ya mme wako. Na mgeni rasmi nitamwomba asome tuzo hii ambayo tunaenda kumpa mama huyu, apeleke kwa mme wake, na mme wake ataweka ofisini kwake au mahali ambapo anajua ni pazuri zaidi kuonekana, kuonyesha kwamba alitumika pamoja na sisi kwa ufanisi mkubwa kuanzia mwaka 2012 hadi 2021 akiwa mkurugenzi mkuu wa idara. Makofi jamani. Sasa baba atasoma, alafu atamkabidhi na yeye atatuonyesha, na picha zitapigwa, na anapokabidhiwa tutashangilia, ajisikie faraja kwa kazi aliyoifanya. Karibu baba.
TAG, Children and Student Ministry Appreciation Award. This is proudly presented to Reverend Godwin Mujaki for his outstanding leadership as a national director in CSM since 2012 to 2022, 2021, sorry.
Mlihitaji ukalimani hapo?
TAG, Children and Student Ministry
TAG idara ya watoto na wanafunzi
Appreciation Award.
ni zawadi ya kutambua na kushukuru.
This is proudly presented to Reverend Godwin Mujaki
Hii inatolewa kwa fahari kwa ndugu, kwa mchungaji Godwin Mujaki
for his outstanding leadership
kwa uongozi wake uliotukuka
as a national director in CSM
kama mkurugenzi wa kitaifa katika idara ya watoto na wanafunzi
since 2012 to 2021.
tangu 2021 hadi 2012 hadi 2011, 21.
Amen. Shangilie Yesu kwa hichi. Na kwa sababu nimeshika mic, mbinguni tukienda tutapewa majina yaliyofichwa. Wewe unayepewa ndio unalijua. Lakini tunafanywa kuwa nguzo. Sio nguzo hii unaiona, yani mtu muhimu. Yani ukikosekana mbinguni, mbinguni hakukaliki. Ndio maana ya kuwa nguzo. Sasa na sisi tunaiga. Alafu mbinguni wakiwa wanapewa sasa, wengine wanashangilia.
Karibu, simameni tumshangilie Bwana kwa ajili ya watu hawa. Asante sana. Asante sana. Sana, usiondoke. Basi anamkumbatia kwa niaba yangu. Ninaomba ile zawadi nyingine ya pili kwa ajili ya mkurugenzi wetu. Pigeni picha. Asante sana. Zawadi hii ya pili hatuwezi kufungua, lakini humu kuna zawadi kubwa ya kumwambia mkurugenzi asante kwa utumishi wako uliotukuka. Naomba nimkabidhi mgeni rasmi aweze kukabidhi.
Kama nilivyosema, mbinguni pia kuna zawadi za siri zinazofichwa, wengine hawajui, na mojawapo ni hilo jina la siri. Biblia inasema anayelijua ni yule anayepewa tu.
Yep. Barikiwe mama. Msalimie mkurugenzi. Asante sana. Asante sana. Inawezekana akawa na neno fupi atakuwa nalo tutakapomaliza kumkabidhi mtunza hazina, wote pamoja tutawapa nafasi. Kwa hiyo uwe tu karibu, usiondoke. Kwa heshima naomba tena zawadi iliyoandaliwa kwa ajili ya aliyekuwa mtunza hazina. Na hii zawadi tena tunaitoa kwenye bahasha. Naomba nimkabidhi mgeni rasmi, atasoma na ukalimani utaendelea.
TAG Children and Student Ministry
TAG, huduma ya watoto na wanafunzi.
Appreciation Award.
Zawadi ya kutambua na kushukuru.
This is proudly presented to Miss Gloria Martin
Hii kwa fahari kabisa inatolewa kwa Miss Gloria Martin
for outstanding service as a national treasurer in CSM
kwa utumishi uliotukuka kama mhazini mkuu kwenye idara ya watoto na wanafunzi
since 2016 to 2021.
tangu 2016 mpaka 2021.
Na Yesu akawaambia yule aliyepewa talanta 5 na yule aliyepewa talanta 2, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Toa mkono. Barikiwe sana Glory. Anamhug kwa niaba yangu. Asante sana. Wow. Kuna zawadi ya pili kwa Glory Martin ya shukrani bado, na hii iko kwenye mfuko huu, haiwezekani kutaja, lakini kuna mzigo mkubwa hapa. Karibu sana. Kuna mzigo mzuri sana hapo.
Kama kawaida, zawadi ya siri, jina lisilofahamika litafahamika kwa mpokeaji.
Makofi, makofi jamani. Asante Glory, barikiwe sana. Barikiwe sana. Basi tutoe nafasi kwa mama mkurugenzi mkuu aliyemaliza muda wake aweze kusema mawili matatu, na hatimaye kwa Glory neno fupi ili tukimbizane na ratiba iliyoko mbele yetu. Asante sana. Sisi tutakuwa tumesimama kukusikiliza.
Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunawapenda. Tunajisikia vizuri kuwepo katikati yenu.
Asubuhi ya leo na siku ya leo ambayo ni siku ya ufunguzi wa kongamano. Naomba niendelee. Ndugu mgeni rasmi, mhazini mkuu Mchungaji Nimrod Raban Swai, mkurugenzi mkuu Mchungaji Paul Mavikie pamoja na kamati yako, missionari Joyce Melody, wakufunzi wote sehemu mbalimbali, viongozi wakurugenzi wa majimbo na kamati zenu, viongozi wakurugenzi wa section na kamati zenu, wachungaji wa watoto pamoja na walimu wote na watoto na wajumbe wote mlioko humu ndani, ninawasalimu katika jina la Yesu. Salamu yetu miaka 13 ya moto wa uamsho ukiwa umeketi. Mimi nimekuja hapa leo kwa niaba ya Mchungaji Godwin Mjaki ambaye ni mume wangu, rafiki yangu. Tumetumika kwa muda hiyo ametumika kuanzia ule mwaka 2012 hadi 21 kama mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto. Mimi naitwa Skola Mujaki. Yeye amepata dharura kama mlivyosikia. Hapa nawakilisha kile ambacho Mchungaji Godwin angekisema. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkurugenzi mkuu na bodi, tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo mlifanya kazi pamoja nasi katika kipindi nilipokuwa mkurugenzi mkuu. Mlikuwa washauri wetu wazuri. Nitamani makofi hapo. Bodi imefanya vizuri sana pamoja na mme wangu. Hamkuchoka, mlitumika pamoja nami. Mungu awabariki sana. Pia nawashukuru wadau wote wa huduma ya mtoto pamoja na viongozi wa section, walimu wa watoto makanisani pamoja na wachungaji. Mungu awabariki sana. Lengo la kuwepo hapa leo kwenye conference hii kuu ya kitaifa ya CSM ni kuungana nanyi watumishi wa Mungu. Mimi nimetumika kama kiongozi wa idara ya watoto katika ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya section, ngazi ya jimbo, katibu wa taifa, kisha mkurugenzi mkuu taifa wa idara. Nilitumika katika ngazi zote hizo kwa sababu Mungu aliniita kumtumikia mtoto na ninaipenda idara ya watoto. Napenda kuchukua nafasi hii kipekee kumshukuru Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kuniamini, kwa kuniteua katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nimejifunza mengi sana kutoka kwa Askofu Mkuu. Sitasahau ukaribu wake, ushauri, umoja na upendo wake. Hata ambapo hatukufanya vizuri, hakuongea kwa ukali, bali aliongea kwa kuelekeza vizuri ili kujifunza kupitia makosa. Mungu akubariki sana askofu wetu mkuu. Bila kumsahau mama yetu maua mazuri Gladimeri Mtokambali. Mama, Mungu akubariki kwa upendo na ushauri. Amekuwa mama mwenye kujishusha na amekuwa na ukaribu. Napenda pia kuchukua nafasi hii kushukuru kamati kuu ya utendaji ya CSM ambayo nimefanya nao kazi. Makamu wangu mchapakazi Paulo Mevukie ambaye ndiye mkurugenzi mkuu kwa sasa. Katibu mkuu Mchungaji Andrea Benedicto Jembe katika huduma hii ya huduma ya mtoto. Gloria ni Martin mweka hazina. Kwa kweli kutoka moyoni nasema Bwana awabariki sana. Nilikuwa pamoja na kamati hii katika uongozi wetu. Tumemwona Bwana akiwa upande wetu akituwezesha katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya kanisa la TAG. Baadhi ya mambo ambayo Mungu Ametusaidia kufanya katika uongozi ni pamoja na ujenzi wa shule sekondari, kununua eneo la shule takribani ekari 86, ardhi na shamba la miti, kuongezeka kwa mapato, kuongezeka kwa makanisa ya watoto na mambo mengine mbalimbali. Mungu awabariki sana. Na baada ya haya, wakati wangu wa kumtumikia Mungu katika idara uliisha. Hivyo ndugu zangu wapendwa, nachukua nafasi hii kuungana pamoja nanyi. Najua nitawakumbuka sana kwa kuwa niliwazoea au nilizoea ushirika wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, ninamwamini Mungu kwamba tukiwa na mlezi wetu mpendwa wa watoto, Askofu Mkuu pamoja na Mchungaji Paul Mevukie na kamati yake, basi idara hii itapaa sana na itakuwa na maendeleo makubwa. Na Mungu awabariki wenu katika utendaji wa kazi. Godwin Mujaki mwana wa Alfonzi, na wakilisha mkurugenzi mstaafu. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni kamati zote za majimbo na bodi nzima ya wakurugenzi. Mungu awabariki sana, mmetumika pamoja na mume wangu vizuri na tumejisikia vizuri katika huduma hii. Hatujaacha huduma ya mtoto. Mchungaji amepumzika kimaongozi na alimwomba askofu na askofu amemwachilia kwa moyo mweupe. Lakini kwenye injili tunayohubiri watoto ni wengi sana. Kwa hiyo bado tuna huduma hii iko ndani ya mioyo yetu. Mungu awabariki sana sana sana.
Makofi jamani, makofi ya kutosha sana.
Asante mkurugenzi wetu.
Makofi ya kutosha sana. Tumshangilie hata kwa vitambaa vyetu. Hata kwa vitambaa vyetu. Kuagana kwa amani ni kuzuri sana.
Amen.
Unaona hiyo eh? Hotuba nzuri. Asante sana. Mimi naomba hotuba kwa sababu hiyo utanipa baadaye.
Hii haikuchapwa kuna nini?
Haya, hamna shida.
Hii sio haya.
Hamna shida, nimekupokea vizuri sana. Lakini basi turudishiwe baadaye. Ni vizuri tuweke kwenye mafaili kwamba hatujagombana, tuko pamoja. Na amekuwa akinipigia simu sana kwamba ana watoto wengi kwenye mikutano ya Injili, tunatafuta namna ya kufanya ili tuendelee kutumika na yeye pia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi asante mama kwa hotuba hiyo nzuri, tunakushukuru mno. Peleka salamu zetu za upendo kwa ndugu yetu, rafiki yangu, nimetumika naye kwa amani sana. Basi Gloria Martin, ni zamu yako sasa kuweza kusema mawili matatu. Karibu sana mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wakurugenzi wa majimbo na kamati zenu, ndugu walimu wenzangu na rafiki zangu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kuruhusu mimi Glorian Martin kuwa mtunza hazina wa idara ya watoto, nafasi ambayo sikustahili kabisa. Niwashukuru sana viongozi ambao nimefanya nao kazi, lakini niwashukuru sana viongozi wa majimbo. Tumefanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana. Nimeuona upendo wenu. Walimu wenzangu, nimeona upendo wenu. Naomba nimwambie Mungu asante, alafu niwaambie na ninyi asante. Nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwatia moyo katika huduma hii ya watoto. Ni huduma ambayo hutapata heshima Kama utapata, basi jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa hakika usitegemee heshima katika huduma hii. Ni huduma ambayo unaweza kupata lawama nyingi pia. Lakini nikuombe sana, isiwepo sababu yoyote ya kukufanya uache kumtumikia Mungu katika huduma hii ya watoto. Utakatishwa tamaa hata na washirika. Utakatishwa tamaa na watu ambao unafikiri wangekutia moyo. Lakini ukijua kwamba aliyekuita ni Mungu, basi utasimama. Ninawapenda sana. Mimi bado ni mwalimu wa watoto na nitaendelea kuwa mwalimu wa watoto. Mungu awabariki sana.
Asante sana Gloria Martin kwa maneno yako. Mungu akubariki na Mungu akufunike. Tunakupenda, tutaendelea kutumika na wewe kwa njia mbalimbali. Barikiwe sana. Makofi ya mwisho kwa ajili yake pia. Asante sana.